Ilikuwa ni mechi nzuri ambayo ilikuwa yani ni open play. Timu zote mbili zilikuwa zinacheza mpira ambao unaofanana, mpira wa kupiga pasi nyingi na spidi ilikuwa ni kubwa. Ni moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinatoa uhakika wa timu kufunga magoli kwa sababu timu zote mbili zimetengeneza nafasi, kwa sababu hata KMC pia nafasi walitengeneza, lakini huwezi kuacha kumsifia goalkeeper Diara kutokana na umahiri wake, kwa sababu kuna nafasi kwa mfano kama ile ilikuwa ni moja one against one, lakini alifanikiwa kuweza kuicheza. Simon alipiga ile, lakini akafanikiwa kuweza kuicheza. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinaonyesha kwamba aina ya mpira ambao ulikuwa unacheza na timu zote mbili ulikuwa ni mpira ambao unafanana, lakini Yanga wamenufaika kutokana na uwepo wa baadhi ya wachezaji kama hivyo akina Mayele ambao of course sasa hivi yani psychologically, yani unajua sometimes, unajua ndio maana nasemaga kwenye kufunga huwa unatakiwa ujenge mazoea ya kufunga. Ukijenga mazoea ya kufunga huwa ni moja kati ya kitu ambacho kinakusukuma uwe yani utafute nafasi kwa namna yoyote. Ndio sababu unaweza ukaona hata goli alilofunga, unaweza ukaona ni goli kama vile it was unpredictable, yani hakuna mtu alikuwa anatarajia, na hata goalkeeper Juma Kaseja hakuwa ametarajia ule mpira kama utaweza kudokolewa na kuweza kuingia nyavuni. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinasaidia mchezaji pale ambapo anapokuwa na tabia ya kufunga magoli. Kwa hiyo ndio kitu pekee ambacho unaweza ukakitofautisha kutokana yani kati ya KMC na Yanga, kwamba Yanga wao achilia mbali muunganiko wa timu ambao wako nao, ingawa bado kuna baadhi ya mapungufu yalikuwa yanaonekana. Kwa mfano leo kuna wakati kwa mfano kipindi cha kwanza ilikuwa inapigwa mipira mirefu, yani Yanga walikuwa wanapiga mipira mirefu, kitu ambacho kilikuwa kinapelekea kule mbele washambuliaji kukosa ile mipira, zile pasi mpenyezo ambazo huwa walikuwa wanatengenezewa na watu kama labda kina Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo kuto kuwepo kwake kwa kiasi fulani kulianza kuonekana, lakini kutokana na baadhi ya experience na hata mtu kama Shuaboy unamuona ameanza kuingia kwenye mfumo wa timu kuchezea mpira, ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha Yanga imenufaika zaidi kuliko ni KMC ambayo ndio walikuwa wanacheza mpira, wanapiga pasi na wanafika, lakini bado kwenye eneo la finishing wao ndio ilikuwa changamoto. Matokeo jinsi ambavyo wamekuwa wakipata positive mpaka sasa, mechi ya 18 nafikiri na 18 na 19 bado hawajapoteza mechi hata moja, sare mbili na nyingine zote wameshinda. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaongeza confidence kwa wachezaji. Kwa hiyo hata vile washabiki ambao wanakuwa wanaamini ubingwa ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinawasukuma wachezaji. Kwa hiyo kwa Yanga of course, yani kwa percentage wise, kwa asilimia za kutoa ubingwa zinazidi kuongezeka, na as far as hii ni mzunguko wa pili ambao ni mechi za tofauti na mechi za mzunguko wa kwanza. Mzunguko wa pili waga ushindani unaongezeka kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kwa trendi ya performance ya Yanga unaweza ukaipa asilimia zaidi ya 60 ya sasa hivi unaweza kawa unaelekea kwenye 60 65 ya kutoa ubingwa kwa sababu ya performance, lakini pia na trend ya wachezaji ambao wamekuwa na consistency, yani uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Mtu kama vile Faridi sasa hivi yani inawezekana hata kawa kocha alivyokuwa anamuona au hata washabiki walivyokuwa wanamuona wakati ule kama labda ni winga au attacking midfielder, lakini sasa hivi anaweza akapewa jukumu lolote na akaweza kutekeleza kutokana na aina ya mpira ambao wanaocheza. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa Yanga wanaweza kuwa na nafasi hiyo kutokana na performance, lakini pia kutokana na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Of course pale lazima umsifie goalkeeper Djigui Diara, lazima umsifie kwa sababu kama nafasi ile pale ilikuwa ni Simon yule alipiga shoot na alikuwa amesetiwa na ilikuwa ni mita hazizidi mita 3, yani ilikuwa ni jirani sana, lakini kwa sababu goalkeeper wanaita, yani lazima goalkeeper muda wote eyes on the ball, yani mpira macho yako yawe kwenye mpira na uwe na concentration at least asilimia 99. Ndio sababu uliona ule mpira shoot lilipigwa, lakini sio kwamba lilimgonga, bali alisevu kwa mikono. Maana yake ni kwamba alikuwa anauangalia mpira, licha ya mpira ulikuwa na spidi kubwa na ulipigwa kutoka kwenye mita ambazo hazizidi 3. Hapo lazima umsifie goalkeeper kwa sababu mfungaji, amini mpigaji aliyopiga alikuwa ni Simon, alikuwa kashuti golini, ingawa ndio angeweza kushuti pembeni, lakini kwa eneo lile pale ni unachotakiwa wewe ni kushuti golini, ingawa sasa maarifa ya kuangalia namna ya kupiga pembeni ya goalkeeper of course huwa inahitaji experience, lakini kwa nafasi ile hapana shaka wa kumsifia ni goalkeeper Djigui Diara kwa sababu ule mpira aliucheza, sio kwamba ulimgonga, aliucheza. Kwa hiyo ndio sababu yeye anatakiwa kusifiwa kuliko ni washambuliaji wa KMC.